Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja kwa kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Polisi ikisimamiwa na waziri, naibu waziri na watendaji wote wa Jeshi la Polisi wanafanya kazi nzuri sana ya kutulinda sisi. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria, jana nilikuwa nasikiliza wachangiaji wenzangu hasa upande fulani. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi, mahakama visiwepo angalau kwa siku moja isifanye kazi, nini kitatokea? Ni lazima tumpongeze waziri kwa kazi nzuri ambayo anafanya kupitia Jeshi la Polisi la kutulinda sisi na mali zetu na nchi kwa ujumla. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, Njombe tulipata tatizo la mauaji ya watoto. Jeshi la Polisi lilifanya kazi kubwa ya kuwakamata wahusika. Hivi sasa wanajibu tuhuma walizozifanya. Ni jeshi hili la polisi. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumzie kwenye jimbo la Makambako. Pale Makambako, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mauaji 16, 17, vijana wengi walikuwa wananyang'anywa bodaboda zao na kadhalika, wanauawa. Jeshi la Polisi limeweza kuwakamata wote waliokuwa wanafanya vitendo hivyo. Nampongeza mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama, RPC na OCD na wapelelezi wake wa jimbo la kiwilaya la kipolisi pale Makambako. Wamefanya kazi nzuri sana. Walikamata mpaka magaidi pale Makambako, wala ambao walikuwa wanafanya mauaji kule Kibiti wamekamatwa pale na jeshi hili la polisi. Kwa hiyo ni lazima tuipongeze sana kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, niwapongeze.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.